Wanariadha wakionyesha umahiri wao kwenye milima na mabonde ya Pugu, eneo lenye historia kubwa ya kisiasa na kijamii hapa nchini. Wanariadha wenyewe wanasema mbio hizi zinasaidia kuongeza viwango vyao.
Inanisaidia sana kwa sisi tunajiandaa na mbio za Dodoma NBC Marathon full marathon. Hii inakuwa ni motivation nzuri.
Inasaidia kujenga afya na kuleta umoja na mshikamano.
Tuko pamoja. Kwa hiyo jamii inazidi kuchanganyikana pamoja katika masuala ya imani, huwezi kusema hii na hii.
Askofu msaidizi wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam Stephen Lameck Msonga na waziri wa ardhi Jerry Silaa anasema mbio hizo zitasaidia kulitangaza eneo hilo huku zikisaidia jamii katika nyanja za elimu, afya, amani na utulivu.
Jenga afya zetu kwa kufanya mazoezi, tukitambua kwamba kuna magonjwa ambayo si ya kuambukizwa yanazidi. Kwa kujenga afya zetu kwa mazoezi, tutapiga vita magonjwa hayo. Pili, kuendeleza kituo cha hija Pugu hapa ambapo tulipo. Tatu, kufanya matendo ya huruma katika hospitali zetu. Nne, kusaidia vitabu katika maktaba ya shule ya sekondari Pugu alikofundisha baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere.
Lakini sisi wakati tunakuwa, na ndiyo nchi yetu ya Tanzania ilivyo, ilikuwa hakuna tofauti ya imani ya dini wala hakuna tofauti ya dhehebu. Kukiwa na Maulid tunakwenda na watoto wa madrasa kwenda kupiga ubwabwa. Kukiwa kule kwetu Lutheran kuna Mikaeli na watoto, tunachanganyika wote kwenda kula pilau.
Mgeni rasmi katika mbio hizo za Pugu Marathon, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa anasema serikali inaweka mkakati maalum wa kuimarisha eneo hilo ili liwe kivutio kikubwa cha utalii nchini kutokana na historia yake.
Hiki tunakitambua kama ni kituo cha kimataifa na pia kuifanya sehemu hii, na kwa kuwa ni kituo cha kimataifa, sehemu hii lazima iwe na utalii. Kwa maaskofu, eneo hili liendelee kutangazwa na liwe kwenye ratiba ramani za utalii, kwa sababu kina historia kubwa. Naamini sasa mtafanya michakato mbalimbali kuhakikisha kwamba eneo hili linakuwa la kitalii. Eneo hili lina sifa nyingi, sababu kituo hiki kiko karibu na sekondari, na kituo hiki kilikuwa ni chimbuko kwa nchi yetu kwa mchakato wa uhuru, kwa sababu baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kabla ya kuingia katika harakati za kutafuta uhuru wa nchi yetu, yeye alikuwa mwalimu hapa.
Na lengo la mbio hizi nimeambiwa ni kuchangisha kiasi cha shilingi milioni 350 ambazo zitakwenda kutumika kwa ajili ya kuendeleza jamii katika maeneo mbalimbali. Nikiripoti kutoka mbio hizi za Pugu Marathon, Malio Cheto, TBC1.